Nawashukuru sana kwa kuhudhuria mahafali hii. Pia tunawaahidi kwamba tutafanya kazi kwa juhudi ya hali ya juu bila kukiuka kipengele hata kimoja kilichoainishwa na TIJA. Jina langu naitwa Salum Juma, wengi wanapenda kuniita Sanji. Nilitumia jina la Suma katika sinema ya TIJA. Suma alikuwa akifanya shughuli za huduma ya afya ya jamii, kwenda nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kwa ajili ya kusaidia watu ambao walikuwa na matatizo ya kiafya. Mama, unaonaje hali yako sasa?
Sasa hivi naendelea vizuri hali yangu.
Naona unatoka hospitali.
Nashukuru.
Suma alikuwa na ndoto ya kuwa dokta mkubwa, tena dokta bingwa hapa duniani. Najua inaumiza sana kufanya kazi kwa juhudi takriban miezi miwili bila kupokea mshahara.
Sio kazi tu, kazi ngumu hii.
Suma aliachwa na mpenzi wake kutokana na kazi ambayo anafanya ya kuhudumia jamii.
Ni wazi kabisa mapenzi yameisha juu yangu. Kwa kuniacha nilale peke yangu usiku mzima, inadhihirisha kabisa umeshapata mwanamke mwingine ambaye anakufurahisha zaidi yangu.
Wakati mwingine utakuta kwamba Suma anahitajika saa 8 za usiku kwenda kumhudumia mtu. Halo? Sawa, nisubiri nakuja sasa hivi. Nisubiri. Lakini mpenzi wake hataki. Hizo ndo changamoto ambazo Suma kazipata katika sinema hiyo.
Utapata tabu sana kurudisha katika himaya yako.
Sinema ya TIJA ilinipa changamoto nyingi sana. Utakuta sini moja mimi katika sinema zingine nilikuwa nikifanya ni ndani ya dakika 1 au 4 mimi nishaielewa sini. Lakini katika sinema ya TIJA hususan kuna sini moja hivi nilikuwa natokea hivi, alafu watu walikuwa katika mapambano, wamemteka jamaa mmoja hivi akiwa na mwanamke wake, lakini nijikuta nampiga mtu kwenye gongo ile, nitumia masaa mengi sana, ambayo kwa sinema za kawaida ambazo nacheza utakuta kwamba ni kitu ambacho nachukulia easy, lakini nilifanywa kama teki 10 na bado sijaelewa. Lakini nilikata tamaa, lakini Yunus Rafiki akasema hapa usicheze kama Sanji, hebu cheza kama Suma. Suma yeye yuko hivi. Na kweli nilijitoa, nikasema kwamba hata kama nikiacha nitakuwa bado sijafanya kitu. Nilijitahidi nikafanya kama anavyotaka director, na kweli niliweza. Nilifanya kitu ambacho hata katika sinema zingine sijawahi kufanya, kwamba mimi nilijifunza vitu vingi sana kupitia sinema hiyo ya TIJA. Kiukweli namshukuru sana Yunus Rafiki kwamba ni director mzuri ambaye kwamba kanivusha katika hatua moja na kwenda hatua nyingine. Ingia YouTube, andika TIJA Bafima, basi utaikuta sinema TIJA ambayo imefanywa hapa hapa Bagamoyo na wasanii wachanga wa hapa hapa Bagamoyo. Naombeni muweze kunipa maoni yenu. Asanteni sana.